Karibu tena mtazamaji wa Supa TV. Ni siku nyingine tena ambapo sisi kama Supa TV tupo eneo hili la Buguruni Rozana kuja kumfata mchezaji wa zamani wa Young Africans Mzee Mkapa. Weight defender hiyo bwana, unakumbuka enzi hizo nione hivi, lakini mwenyewe historia yake ninaijua kweli kweli. Alihitimisha soka lake miaka ya 98 ndo safari yake ilitimu hapo. Basi mzee wetu Mkapa ana mengi ya kuambia wanayanga mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho. Hacha tupige naye story mbili tatu ili tujue maandalizi kwa upande yake anaona vipi. Mzee, kwema?
Naam, kwema kabisa.
Za masiku.
Nashukuru Mungu tuko salama.
Takribani miaka 24 tangia ustaafu soka la Tanzania, soka la kulipwa, soka kabisa ambalo linahusiana na kucheza. Utofauti mkubwa tangia wewe kustaafu mpaka hivi sasa upo vipi kwa upande wako?
Tofauti ni kubwa, nyuma na mbele kwa siku zote hazifanani, kwa maana ya kwamba wakati wa enzi zetu naweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa tulikuwa tunacheza kwa ajili ya mapenzi ya timu ambazo tulikuwa tunaziwakilisha. Sehemu chache ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya kucheza mpira kama ajira. Kwa mfano timu ambazo labda zilikuwa zinacheza Pamba, walikuwa wengi ni waajiriwa wa Pamba, labda Kiltex ilikuwa waajiriwa wa Kiltex, vitu kama hivyo. Lakini sehemu nyingi timu za mtaani ni aidha uko katika mtaa huo, basi wewe utakuwa mchezaji na shabiki wa huo mtaa. Aidha hivi vilabu vikubwa ni kwa sababu ya mapenzi ya kuwa wewe aidha upande wa Simba au Yanga.
Tangia ustaafu bado unaendelea kuifuatilia timu yako ya Young Africans. Kumekuwa na sitomfahamu hususan kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba huwa hayupo katika kile kiwango kilichozoeleka. Nadhani utakuwa unafuatilia mpira, unaonaje kiwango cha Bakari Mwamnyeto msimu huu?
Captain wetu bado ni mchezaji mzuri na ni mtu ambaye sio tu tunamtegemea, lakini tunapaswa kuendelea kumtegemea. Kwa jinsi ambavyo nisikia habari za ndani kabisa, ni mtu ambaye amehusika na matukio ya kifamilia makubwa kabisa. Kwa umri wake yeye na hayo mambo ambayo yamemkuta, ni lazima atakuwa ameenda tofauti kiakili. Kwa hiyo najua baada ya muda atakuja, atakaa sawa, atarudi kuwakilisha timu yetu kama kawaida na kama ambavyo yeye hii ni kazi yake ya kumletea kipato, kuendeleza maisha. Kwa hiyo watu wa Yanga, mimi niwaambie kwamba haya mambo ni ya mpito tu. Matukio kama haya yanaweza akamkuta mtu yoyote, na yanaweza yakamchanganya kama ambavyo yeye amemchanganya, lakini baada ya muda atakuja, atakaa sawa, atarudi kuwakilisha timu yake kama ambavyo inapaswa.
Enzi zako umeshashiriki sana haya mashindano ya kimataifa. Unadhani timu inaposafiri kwa siku chache kabla ya mechi 4-3 kabla yake, kuna faida yoyote wanaipata kabla ya mchezo?
Kusafiri siku chache sana kuna athari kuliko faida. Kusafiri muda mrefu ndio kuzuri, kama ambavyo Yanga imefanya hivi kwenda Tunisia, na wakati mwingine kusafiri mapema kunatokana na ruti za ndege kutoka nchi ambayo nyinyi mnatoka mpaka kwenye ile nchi mnayokwenda. Na kuchukua muda mfupi vile vile inawezekana kutokana na matatizo labda ya kiuchumi ambayo nyinyi mnayo, lakini kusafiri muda mfupi kabla ya kwenda kucheza mechi, mimi naona kuna athari. Na mojawapo kubwa ni hali ya hewa, kuanzia kwenye ndege mpaka kufika kwenye uhalisia wa hali ya hewa ya nchi ambayo mnaenda kule.
Ipi hasa pressure ambayo wanayo sasa hivi wachezaji kutokana na mashabiki wa Young Africans kuendelea kuongea maneno mengi baada ya Yanga kutolewa katika mashindano ya CAF Champions League na hivi sasa kuangukia katika mashindano ya shirikisho ambayo mara ya mwisho wameweza kutoa sare katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na kesho wanaenda kucheza dhidi ya Club Africans. Pressure iko vipi kwa wachezaji? Kwa upande wenu enzi zenu ambapo labda mechi imetokea mnacheza kwa Mkapa, matokeo yameisha kwa sare ama mmefungwa, mnapokuwa mnaenda ugenini, kipi nyinyi wachezaji huwa mlikuwa mnaambizana? Morali ipi huwa mnakuwaga nayo?
Mazingira ni kama yanafanana wakati sisi tunacheza, hali ilikuwaje kwa mechi za nje na sasa hivi. Lakini kujibu swali lako ni kwamba pressure walionayo ni kuona kwamba ni lazima wapite hapo ili wakidhi matarajio ya mashabiki au timu ya Yanga kwamba waende wakacheze group stage.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa vyovyote litakuwa linawatia mhemko. Sasa namna gani wataenda kucheza huo mchezo kwenye kiwanja dakika 90, hilo ni swala jingine.
Unadhani ni kweli kwamba Nabi ameshakaa na timu kwa muda mrefu takriban miaka miwili, kila alichokuwa anahitaji baadhi ya wachezaji ameshawapata? Kama akishindwa kufuzu katika hatua ya shirikisho, iwe safari yake ya mwisho kama mashabiki wengi wao wanavyodai, ama Nabi ni kitu gani hasa ambacho bado anaendelea kukihitaji katika klabu ya Young Africans?
Kwa mwisho kwenye safari yake inategemea mkataba wake na klabu ulikuwa unasemaje. Kwamba amekaa na timu mpaka hapa alipofikia na akishindwa aondoke, mimi sidhani kama hiyo ni jambo la tija. Mimi binafsi sikuweka matarajio ya kwamba baada ya usajili huu ambao umepatikana Yanga waweze kufanya vizuri kuanzia kule klabu bingwa au hata hapa walipo kuweza kusogea. Sikutarajia hivyo kwa sababu za kiufundi tu kwamba mimi naona kama wanaendelea kujenga timu. Wanaendelea kujenga timu ambapo muda mfupi kabisa ambao pengine ungestahili wao waweze kuwa na timu ya kujiambia kwamba sasa tuko imara kuweza kushiriki vizuri katika haya mashindano ni miaka mitatu. Na ukumbuke hali ambayo timu ameikuta nayo baada ya kujitoa pale, msimu ambao ameongeza wachezaji mpaka kufikia hapa, mi sioni kama ana timu imara ya kuweza kushindana, kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya Kiafrika. Ukizingatia kwamba unakutana na timu nguli ambazo zina misingi katika taasisi zao kwa maana ya vilabu imara kabisa ambayo inaongozwa na uimara wao huo, uzoefu wa kushiriki haya mashindano na uchumi.
Mzee wangu, ni tukio gani hasa ambalo katika historia yako ya soka katika klabu ya Young Africans huwezi kulisahau mpaka leo? Najua kuna matukio mengi, lakini kuna kuwa na yale matukio ambayo kila unapokaa ukilikumbuka unasema hakika hapa kulikuwa na mtihani kweli kweli.
Tukio la mtihani kuonyeshwa kadi nyekundu Zanzibar mwaka 92 katika fainali ambayo tulikuwa tunacheza na Simba Afrika Mashariki na Kati. Ile ilikuwa ni jambo baya kabisa kwangu kutokea.
Tukio gani ambalo unalifurahia zaidi katika maisha yako ya soka?
Kuwafunga Simba, kwamba goli nililofunga mimi mwaka 92 huo huo ilikuwa ndio goli pekee ambalo lilitupa pointi 3 baada ya kuwa tumerudi kutoka Misri.
Unatamani kuiona Yanga ikifanya vizuri katika mashindano ya shirikisho?
Siku zote moyo wangu huko huko, na nimekuwa naenda katika mechi nyingi, ingawa bahati mbaya klabu yetu haina utaratibu wa kutumia wachezaji wake wa zamani katika walau kupewa nafasi ya kuzungumza na wachezaji hao waliopo katika kutoa nasaha kwa yale ambayo wao waliwahi kuyavuna wakati wanachezea hii klabu, na wengine pia wameshachezea timu ya taifa, na wengine wamefika mbali zaidi, wamekuwa wachezaji wa Yanga, wamechezea timu ya taifa lakini ni makocha, na wengine wamechezea, wamefundisha mpaka timu za taifa. Kwa hiyo mimi nashauri uongozi wa Yanga utumie hii hazina ya wachezaji ambao waliwahi kupitia pale, ambao iko nje, ambao pia wana utaalamu wa kuweza kusaidia jambo moja au jingine.
Mzee wangu, kwa kumalizia kabisa, tungependa kufahamu ama kupata tofauti mbili kati ya wachezaji wa zamani wa Young Africans na wa hivi sasa.
Tofauti yao ni sasa hivi ni wachezaji wa kulipwa, hata kama wengine kwamba hata kama ligi yetu haisemi kwamba ni ya kulipwa, lakini iko kwenye semi professional. Na zamani ulikuwa unacheza kwa ajili ya mapenzi ya hiyo timu. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe unaweza kupambanua hapo, mtu anayechezea, anayetumikia jambo kama kazi na mtu anayetumikia jambo kutoka moyoni, hali inakuwaje?
Neno la mwisho mzee wangu kwa mashabiki wa Young Africans ambao matarajio yao ni kuiona klabu yao inaingia katika makundi ya kombe la shirikisho.
Wasikatishwe tamaa na haya mambo ambayo yanatokea saa hizi. Ni kipindi cha mpito kama nilivyosema. Kiufundi mimi naona kwamba bado hatustahili kufanya vizuri suddenly baada ya kuwa tumesajili au kuimarisha timu yetu kwa misimu hii miwili. Mimi ninaamini ya kwamba tunao muda bado wa kuendelea kuisahihisha timu kwa kusajili wachezaji wazuri zaidi miaka miwili mpaka mitatu mbele, ili tuwe tayari kuweza kufanya vizuri.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante.
Yes, mtazamaji wa Supa TV, nilikuwa na mzee wangu Mkapa, weight defender huyo, heavyweight defender wa zamani wa Young Africans, ambapo tumeweza kuteta masuala mbalimbali yanayohusiana na club yanayohusiana na Young Africans ambayo hiko Tunisia kesho ikishuka kuhakikisha kwamba wanaweza kushinda mchezo huo. Ili kuweza kupata mahojiano haya kwa undani, kwa kina na urefu zaidi, tembelea YouTube channel yetu, andika neno Supa TV, Instagram andika neno Supa TV. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu. Hakika tunakusogezea Yanga yako. Nyuma ya kamera ni yule yule anayekupa kilicho bora, quality bora na kitu ambacho wewe umekizoea kukitazama kupitia Supa TV. Mtazamaji wetu ni Rashid Juma na mtangazaji wako ambaye ninakupa kilicho bora zaidi Pablo Almas, ambaye anapatikana katika channel hii hii ya Supa TV. Nikushukuru sana, usiache kutazama Supa TV kwa sababu tunakusogezea Yanga yako.